Wale mimi nashindana na wao, wanalitendawili na wengine, wanasema wao wanataka wabadilishe katiba kwanza, waongeze mamlaka ya rais, waongeze vyeo ya viongozi, sijui prime minister, sijui gani, sijui assistant, sijui nini. Mimi nimewaambia mambo ya mamlaka na vyeo na katiba ingoje. Tubadilishe kwanza uchumi, tupange ajira ya hawa vijana, na tupange biashara ya hawa kina mama, na tupange kilimo, tuondoe njaa. Mimi nauliza nyinyi watu wa Luanda, nyinyi mnakubali tubadilishe katiba, tuongeze vyeo na mamlaka ya viongozi, ama mnasema tubadilishe uchumi kwanza? Tubadilishe uchumi kwanza ndio tupange ajira ya hawa vijana, na tupange biashara ya hawa kina mama, na tupange kilimo, tuondoe njaa. Mnasema tubadilishe uchumi kwanza? Mnasema tubadilishe katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Wale wanasema uchumi nione kwa mkono, wale wanasema uchumi. Mambo ya uchumi Kenya imekuwa ikipangwa Nairobi, inapangwa na wale wanajulikana, inapangwa na kampuni kubwa kubwa, na inasemekana pengine siku moja ikateremuka ikawafikia nyinyi hapa chini. Mumengojea miaka 50 haijawafikia hapa chini. Nyinyi mnataka tuendelee kungojea ile tumengojea miaka 50 haijafika, ama hii kitu tupindue, tubadilishe, tuanze na huku chini, ama mnataka tuendelee kungojea ya juu? Tubadilishe, tupindue, tuanze na huku chini.